Ni asubuhi nyingine tena, mpenzi mtazamaji, unaungana nami kuja kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Habari kubwa na vichwa vilivyotikisa hii leo katika habari za magazetini. Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia nyanja zote za habari na utakuwa nami Wala TV mwanzo mpaka mwisho. Pia niseme asante kwa wewe mtazamaji wetu ambaye tayari umeshakushanifuata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina la Wala TZ 28 kwa update zote za michezo huku ndani na nje ya nchi. Na moja kwa moja twende tukaanze kuangalia katika gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Simba Mayele akitufunga tunampa mbuzi, na habari picha ikimuonesha striker wa Dar es Salaam Young Africans ambaye mpaka sasa ana magoli 9 ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na asisti 3. Hapa anamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Na habari nyingine inasema kuwa Mayele Sure Boy wapewa program maalum Yanga, na habari picha ikimuonesha kiungo Bamia anayekipiga Dar es Salaam Young Africans. Hapa tunazungumzia Middle 8 Sure Boy. Na habari nyingine inasema kuwa Kagere Noma atupia 5 kwa dakika 807, na habari picha ikimuonesha Bull Striker kutoka Simba Sports Club, hapa namzungumzia Meddie Kagere. Na habari nyingine inasema kuwa Chelsea yawekwa sokoni, na habari picha ikimuonesha tajiri Roman Abramovich ambaye alikuwa anaimiliki klabu ya Chelsea hivi sasa ameiweka sokoni, na hii ni kutokana na machafuko yanayoendelea nchini Ukraine, ambapo unaambiwa kuwa Mrusi huyo yeye ana uhusiano mzuri na Putin ambaye ni rais wa Urusi. Hivyo basi hii ni moja ya vikwazo ambavyo wameweza kuwekewa Warusi pamoja na serikali yao. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga imenoga, mashine mbili za mpa kiburi Nabi. Wakati habari nyingine inasema kuwa Pablo aitumia Yanga kuwamaliza Biashara United. Hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana katika gazeti la Sport Extra. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa Kiiza huyu Mayele atafunga sana Yanga. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa viongozi wa dini wamuombea msamaha Mbowe kwa Rais Samia. Na habari nyingine inasema kuwa fursa kemkem safari za Rais Samia ugaibuni. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limeandika kuwa ratiba ya Simba mwezi huu hii hapa, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club. Na habari nyingine inasema kuwa Serengeti Music Festival sasa siku 2, Dr. Abasi. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele pia limeandika kuwa viongozi dini wamwombea Mbowe kwa rais. Dr. Mwigulu aanika manufaa ziara za rais Ulaya. Mchechu mwenyekiti mpya bodi ya BOA Tanzania. Hapa tunazungumzia Bank of Tanzania. Na gazeti la Uhuru limeandika kuwa UEFA kusaidia watoto Ukraine. Na gazeti la Uhuru pia limeandika kuwa ziara za Rais Samia Ulaya Dubai zaibua maelfu ajira. Hoja 11 za muungano kati ya 18 zaondolewa. Hoja 11 za muungano kati ya hoja 18 zaondolewa. Dr. Mwinyi akoshwa na maandalizi ya sensa. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa katiba mpya ni muhimu. Othmani asema ni matakwa ya wananchi, hivyo ni vyema yakatekelezwa. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili. Na Makonda aiomba mahakama siku 21 kujibu hoja kesi yake. Na habari picha ikimuonesha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hapa tunamzungumzia Paul Makonda. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa kuiona Simba Biashara United buku 5 tu. Hivi ni viingilio vya mechi ya Simba dhidi ya Biashara United, mechi ambayo itapigwa siku ya Ijumaa.
Mida ya saa 1 jioni. Na gazeti la wachezaji, gazeti la Majira pia limeandika kuwa wachezaji Yanga kocha wapewa semina nzito. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa baba adaiwa kuua mwanaye kwa shoka. Serikali ya wafuata wanafunzi Ukraine. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Simba yageukia ligi kwa kishindo, Yanga kamili yaifuata Geita Prisons, Mtibwa hakuna mbabe. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa mikataba Dubai kutoa ajira 200,000 na 4,500. Wawekezaji kutua mwezi huu, Rais Samia kutangazwa bure jengo refu duniani. Hoja za muungano za pungua mwaka mmoja wa Samia. Majaliwa atoa maelezo kuboresha kilimo. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa zaidi inasema kuwa Saido Aucho kazi wanayo, yumo Diarra, Fei Mayele, Nabi aweka mambo hadharani. Simba tulieni muone mambo, Pablo aanika ramani alianzisha mapema tu. Bwire Sonso alikufa kifo cha ajabu. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwananchi, habari kubwa zaidi inasema kuwa Watanzania wapewa siku 55 Poland ni waliokimbia vita Ukraine, serikali yatuma maofisa kusaidia. Maaskofu wa Katoliki wataka upatanisho wa kisiasa na kijamii. Osman Masudi atema nyongo.